Mazuri kipindi hiki ambacho ligi yetu imesimama kupisha kalenda ya timu za taifa, na wote ni mashuhuda. Tumetoa wachezaji 14 kwenda kwenye timu za taifa. Kwa hiyo zaidi ya nusu ya kikosi chetu kilikuwa kimekwenda kwenye hiyo michuano, na wengine walikuwa wamebakia hapa kwa ajili ya maandalizi ya kuendelea kujiweka sawa. Na waliobakia hapa tumekuwa na training session tofauti tofauti, na tukapata nafasi pia ya kucheza baadhi ya mechi za kirafiki. Kiujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa, wachezaji wote wako sawa, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu hawa ambao wapo kwa majukumu ya timu ya taifa wasipate majeraha kwenye mechi zao za mwisho ambazo wanacheza leo pengine na kesho. Mungu ajalie wacheze salama na warudi kwenye klabu yao wakiwa salama. Mipango ya safari kutoka hapa kwenda Ethiopia, tunatarajia kuondoka nchini siku ya tarehe 12 alfajiri. Taarifa ya kikosi kamili ambacho kitasafiri tutakuja kuitoa kupitia platform zetu za habari siku moja kabla ya safari, lakini safari itakuwa siku ya tarehe 12, na mnafahamu tunaondoka hapa kwenda Ethiopia, kwa hiyo ni ndege moja tu, hakuna haja ya connect ndege yoyote, na ni masaa 3 hivi 4 mpaka unafika Ethiopia. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na safari nzuri inshallah, na nitumie fursa hii kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wameshakata ticket wanataka kuongozana na timu, tujiandae, timu inaondoka tarehe 12. Mchezo huu dhidi ya CBE ni mchezo mgumu, mchezo muhimu kwetu sisi, lazima tukafanye vizuri kule kule away ili kazi iwe rahisi tunaporudi nyumbani hapa Dar es Salaam. Mimi ni fupi, tuna mashabiki zaidi ya 15 ambao wao waliwasiliana moja kwa moja na uongozi wa Young Africans kwamba wanataka kusafiri na timu kuelekea Ethiopia. Lakini nazo taarifa kutoka magrupu mbalimbali ya WhatsApp, mashabiki wa Young Africans wengi ambao wanasafiri wenyewe, lakini kuna wale ambao wako Ethiopia kwa ajili ya shughuli zao za kimaisha, pengine wengine wanasoma, wao pia wametutafuta kutaka kujua ratiba yetu tunakwenda lini ili waweze kuungana na timu kubwa. Tunaamini Young Africa ilipofika sasa hivi ni timu ambayo inafahamika kwenye kila nchi hapa Afrika. Kwa hiyo tunaamini kila timu, kila nchi tutakayokwenda tuna mashabiki wetu wengi ambao wana hamu ya kuiona klabu. Na sio tu wa Tanzania. Pale Ethiopia pia wako mashabiki wa Yanga ambao wanavutiwa na mpira mzuri. Sisi tulikuwa tunacheza mechi ya kirafiki na Kiluvya pale KMC Complex. Baada ya sisi wa timu ya taifa ya Ethiopia ikawa inakuja kufanya mazoezi pale. Walivyokuja pale wakawa wanazungumza na sisi, wanatuelezea namna Young Africans inavyozungumzwa pale Ethiopia. Kwa hiyo ni ishara kwamba timu yetu inazidi kukua na inaongeza fan base kubwa sana barani.